Mke wangu, Mirasha. Mbona hivi tunakimbizana kama tunakimbiza ng'ombe? Kwa nini?
Hivi wewe unataka nitege masikio yangu nikae na kusikiliza nini labda? Kuna kipi ambacho naweza nikakaa nikatega sikio langu na kusikiliza wewe?
Mirasha, nacho cha kuongea, nacho cha kuzungumza mke wangu, eh? Haya ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu. Baada ya muda mapungufu yataisha. Eh? Hakuna lisokuwa na mwanzo, hakuna lenye mwanzo lisokuwa na mwisho.
Eti eh? Yataisha baada ya muda gani? Ni miaka mingapi sasa imepita? Eh? Hivi yaani ulinioa ili iweje? Umeniweka hapa kama house girl wako, si ndio manake? Mimi siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Siwezi. Ni heri ungevaa sketi kuliko kuvaa hiyo suruali. Maana unachofanya ni kuaibisha wanaume wenzako tu.
Mke wangu, unakosea kuniambia maneno makali kama hayo. Hujui kama unanitusi? Eh? Kuna watu hapa wanatusikia. Eh? Hivi unaniambia kweli imefikia hatua hiyo? Mirasha, mke wangu, mimi nakuhitaji, rudi ndani.
Hebu nisikilize. Nimekuvumilia, nimechoka sasa. Ulienda kwa mtaalamu. Kuna kipi ambacho amekusaidia? Kuna kipi amekusaidia wewe? Hakuna chochote, huwezi kubadilika kwa lolote. Sasa sikia, ni heri nikawa na mwanaume ambaye atakuwa ananiridhisha mimi, lakini sio wewe ambaye umeniweka humu ndani kama house girl.
Lakini Mirasha, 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 Mirasha.